Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Bishop Ezra, niko hapa na mtumishi wa Mungu Reverend Kisose. Reverend, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu Bishop.
Ninafurahi sana kuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo, na ninatamani katika kipindi changu cha Shambani mwa Bwana tuhojiane mimi na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa, uliokoka mwaka gani?
Kusema niliokoka mwaka gani ni swali nzuri, lakini mimi sijuaki niliokoka lini. Sijui niliokoka lini kwa sababu nilizaliwa tangu mtoto niko wananibeba kwa école de dimanche na école primaire, niko 5e primaire nikabatizwa. Najua tu wakati nilijazwa Roho Mtakatifu. Najua wakati nilibatizwa kwa maji mengi na wakati nilijazwa Roho Mtakatifu. Si kwamba siyatenda dhambi tangu nazaliwa, si kwamba mimi ni mtakatifu, hapana. Lakini kusema kwamba niliingia kwanza mu aventure mu dunia, hasa ikafika periode na kutana na Yesu, ile date siwake nayo. Najua tu kwamba nilipata neema kulelewa na mama ambaye alikuwa mwinjilisti, na huyo mama akaniambia habari za Yesu ningali mdogo, nikaanza kuimba, sijui nilikuwa mu 3e primaire, mu 5e primaire nikabatizwa, na mwele ile 5e primaire nikajazwa Roho Mtakatifu na nikakomala vile. Nikusema kama mtu ya Nyamugo hapa Bukavu, wakati ile enzi zile ungeliuliza unaenda kwa una Anani, sababu jina yangu ya utoto mimi ndiye Anani. Unaenda kwa una Anani, angelikuuliza unaenda kwa una Anani Muporo, na tangu utoto ninaitwa pasteur. Sasa hiyo ndio habari zangu.
Aha. Baba mzazi alikuwa Mkristo?
Hapana, baba na mama walinizaa wakiwa Wakristo, lakini baadaye baba akaanguka, lakini mama akabaki. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baba vile vile alipohamishwa, alihamishwa yuko Mkristo.
Na nini kilikusukuma katika wito wa kitumishi? Je, ni Roho wa Mungu alisema na wewe au ulijisikia tu kwamba utakuwa mtumishi au ilikuwa namna gani?
Hapana, mimi sikupenda kuwa mtumishi, na ile nilikuwa naisema hasa katika ujana wangu, japokuwa watu walikuwa wananiita pastor, pastor, lakini mimi sikupenda kuwa mtumishi kabisa. Nilipenda kuwa Mkristo. Nilifikiri kwamba kuwa Mkristo ni mzuri, lakini utumishi ya kazi ya Mungu tuiachie watu wengine.
Asante.
Ile ndi mimi nilifikiri vile.
Asante. Najua wewe ni baba wa watoto watano na wajukuu, wewe ni baba wa watoto sita na wajukuu watano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mungu amesaidia watoto wamekuwa sasa watu wazima.
Ndio.
Kabla hujaanza utumishi, ninajua kwamba ulikuwa direkteri wa shule.
Ndio.
Na nini kilikusukuma uache kazi ambayo ilikuwa inakupatia kipato, mshahara mzuri, heshima na kuja kwenye kazi ya utumishi? Je, uliona kama utumishi ndio utakulipa vizuri kuliko kazi ya serikali?
Hiyo ni swali nzuri sana, sababu mimi sikuona wachungaji ambao ni matajiri, ambao wana uwezo wa kutamanika, sikuona wale. Nimebatizwa kwa kanisa la Kadutu na mchungaji wangu ndiye Matayo ambaye alijulikana leo kwa jina ya Mkwege, ndiye alikuwa mchungaji kiongozi, na mchungaji msaidizi aliitwa Daniel, yani anajulikana kwa jina la Kitoga. Wale walikuwa watu wa kawaida tu, hawakuwa na Daniel, mchungaji Daniel.
Mchungaji Kitoga ndio jina lake lingine, mchungaji Daniel. Aha.
Sasa Matayo ndiye Mkwege, wale ndio wachungaji wangu. Na siku nilibatizwa, siku ile nilibatizwa na mchungaji Zabloni, ni yeye amenibatiza, huyo ambaye alijulikana kwa jina la Kanega. Sasa huyu alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Nguba.
Aha.
Sasa kwa wale wazee hawakuwa na maisha ya kutamanika. Hawakuwa na maisha kusema kwamba wako na maisha moja mazuri sana ya kutamanika. Hawakuwa nayo. Na tulipotoka Bukavu tulihamia Fizi. Na tulipokuwa Fizi hatukuona mchungaji mwenye kuwa na gari, mwenye kuwa na maisha ya kutamanika kiasi kwamba na wewe kwa utoto unaweza kupenda kuwa kama wale wachungaji. Lakini mimi nilikuwa director wa shule ya msingi kwa Kalunja. Na wakati nilikuwa director wa shule ya msingi, alianza wito ni mke wangu. Alianza kuniambia kwamba yeye analota ndoto kwamba yuko kwa shule ya Biblia. Yuko kwa shule ya Biblia. Na nilisikia imeingia hapa na imetoka hapa. Na mke wangu aliendelea kuongea hiyo muda wa karibu wa miaka miwili. Baadaye mwaka wa tatu akaandikia baraza letu la wazee habari ya mwito wake. Baraza likakataa, likasema kwamba hawajasikia wito wa mwanamke. Ingilikuwa labda mume wake ndio alipata wito, ingelisikika. Basi baada ya miaka miwili tulipokea wazungu kutoka Sweden. Walikuja kujenga shule ya mzuri sana pale Kalunja.
Na mimi nilikuwa directeur wa ile ekole. Lakini walipomaliza ile ujenzi ndipo nilianza kupata mwito. Na siku walifanya karibu siku ya mzinduo ya ile shule, na nikawa nimeambia mchungaji kusema mimi ninaacha sasa, wengine waendelee. Najisikia sasa rest ya maisha yangu nifanye kazi ya Mungu. Na ni pale niliomba kusema nijiunge na chuo kikuu hapa Bukavu. Kanisa likanipatia ruhusa, nikaja kujiunga kwa chuo kikuu hapa Bukavu kwa Eastech wakati ule, ile inakuwa ya leo. Sasa ni vile nilikuja mama na mke wangu na watoto wetu wawili. Tulikuja na watoto wawili. Lakini cha ajabu ni kwamba kanisa walinipatia ruhusa kwenda kwa shule, lakini waliniambia sasa wewe unatutesa. Kwa sababu gani unatutesa? Wewe kiongozi wa shule, kikumi kyako kilitusaidia hapa kwa kanisa, unataka kwenda, sisi hatuna hela ya kukulipia scholarship, sisi hatuna hela za kukulisha, hatuna support yoyote kwa ajili yako. Tunajua wewe ni Mkristo mshirika wetu, ndio tunakurekomande uende. Na utakapomaliza shule, si hatujui kazi gani tutakupatia. Hatujui kabisa kazi gani tutakupatia ukimaliza shule. Ni vile nilikuja na kwa ajili ya ile mazungumzo ya kanisa nilianza kumuomba Mungu. Mungu, kweli umeniita, kwa sababu nilikuwa na uhakika kabisa ya wito. Lakini sasa nikawa namuuliza Mungu, Mungu umeniita nifanye nini? Kama nyumbani wananiambia kwamba nisirudi, sasa Mungu unataka niende wapi? Hiyo ndio ilikuwa problem yangu.
Ndiyo mchungaji, tunashukuru sana.
Ndio.
Na ulijikutaje unakuwa katika uongozi wa CEPAC?
Uongozi wa CEPAC, mimi si kiongozi wa CEPAC kabisa.
Uliupata namna gani
Mimi ni mtu mdogo sana kwa wale wadogo sana wa CEPAC. Isipokuwa tu niseme hivi, wakati ule niko chuo kikuu, tunafika kwa deuxième graduat, tunakuwa mwaka wa pili, ni pale nimesikia sauti ya Mungu imeniambia kwanza ni kwenda haraka iko hivi, kwa ile premier graduat, nikiwa na ile maulizo, Mungu nitafanya nini, vitakuwaje? Nilikutana na rafiki yangu ambaye hatukujuana tangu zamani, tulienda kujuana kwa shule pale kwa shule, ni mchungaji Lwamira Barumana, huyu ambaye anakuwa president wa assemblée provinciale leo, alikuwa representant legal wa Selpa.
kipindi kile?
Kipindi hapana, alikuwa hapa nyuma nyuma, lakini kipindi kile tulikutana kama wanafunzi.
Hapa nyuma nyuma, ndio.
Ule bwana hatukujuana sana, lakini baada ya mwezi mmoja tu tunakaa pamoja, alifika nyumbani, sababu yeye alitoka Kaziba na mimi nikatoka Baraka, nikatoka Kalunja, na yeye aliacha mke wake nyumbani, lakini mimi nilikuja na mke wangu na watoto wawili. Sasa yule jamaa ndiye Mungu alipitia, akaja kuniambia kwamba bwana, nimeota ndoto ya ajabu sana leo, nimeota ndoto ya ajabu sana, nimekuona wewe umeingizwa kwenye ndege na familia yako na umeenda kabisa, umeenda mbali sana. Wakaniambia unajua? Nikasema ndio, ule ni KISOSE. Sasa wakaniambia, wakamwambia yeye mchungaji Lwamira, sasa huyu anaenda mbali, sasa wewe tunakupa kazi, kazi tunakupatia wewe, utakuwa unakusanya pesa kwa makanisa, utaingia kila kanisa kukusanya pesa kusapoti huyu ambaye anakwenda. Hiyo ilikuwa mwanzo, ilikuwa sinyale ya kwanza ya wito ya kazi ya mission. Na ndugu Lwamira aliponiambia, akaniambia sasa mimi siotaka ndoto ambayo haitatimia rafiki yangu. Tukapiga magoti, tukaomba Mungu. Ile ilikuwa mwanzo kabisa wa wito wa kazi ya mission. Ile ilikuwa ni mwanzo kabisa, ilikuwa naweza kusema ilikuwa ni sauti ya kwanza ambayo nimepata kwa ajili ya kazi ya mission. Na baadaye ilichukua muda, haikuwa kwa sababu ile ilichukua karibu miaka 8 kusudi kabla mimi sijaondoka. Kabla sijaondoka kwenda sasa baada ya hapo nikiwa bado mwanafunzi, uongozi wa CEPAC ukanipatia kazi.
Baada ya hapo ukaenda Niger.
Uongozi wa CEPAC wakati ule ni mchungaji Mene pamoja na Dr. Kuye, wakanipatia kuongoza radio habari maalum.
Aha.
Lakini nikawaambia nitaongozaje radio habari maalum? Mimi nina mwito na mwito wa kwenda, na ile wakati nimeshapata taarifa kwamba nimeshapata uhakika kwamba ni Niger nitakwenda kutumika katikati ya Waislamu. Ile nimekwisha kupata wito kabisa kabisa. Nikamwambia jameni, sasa mimi nina wito wa kwenda kuhubiri Waislamu. Asante kwa kazi mnanipatia, lakini itakuwaje? Wao wakaniambia sisi tunakupatia kazi kwa sababu tuliona kwamba wewe unaweza kutusaidia kwa kazi ile, lakini na pamoja na hiyo tuna support mwito yako. Hatu sisi kwa sababu ya kazi hii, kazi tunakupatia, tukupatia kwa sababu mwito ufe, lakini tunakupatia kazi kusudi uanze hapa, baadaye tutaona Mungu atafanya nini. Na kweli ndivyo Mungu alivyofanya.
Kwa ukaenda kwenye redio ya
Nikaenda kwenye radio habari radio Neno la Uzima.
ile Neno la Uzima ni ya kanisa gani?
Neno la Uzima ni kanisa ya CEPAC na Selpa. Wakati ile iliitwa Selza na Sepza. Ni wao zile shirika mbili ndio walianzisha kile kituo cha radio Neno la Uzima.
Wewe uliingia rasmi ndani ya CEPAC mwaka gani?
Mimi nimezaliwa katika CEPAC.
Ulizaliwa katika CEPAC?
Mimi nimezaliwa katika CEPAC.
Aha.
Hiyo habari nakwambia, mimi nimezaliwa katika CEPAC. Na kanisa langu la kwanza ni Sayuni Kadutu.
Labda nikuulize mchungaji.
Ndio.
CEPAC ilianzia wapi?
CEPAC ilianzia mission ilianzia Kalembelembe.
Kalembelembe
Kalembelembe ni Fizi.
ni Fizi,
Ni kwamba tangu mwaka wa 1919 Waingereza walitoka kwao wakatuma watumishi wao Kalembelembe, yani Fizi. Sasa wale Waingereza walipofika pale walianza mission inaitwa IPMGBI, njo Kadafe ya leo. Sasa ile IPMGBI wao walikuwa Pentecote kabisa, walianza kutumika Kalembelembe tangu 1919. Sasa 1921 Waingereza na Wanorvegien Mungu akawaamua vile vile watume wa missionary Kongo. Na sasa walipata taarifa ya ndugu zao wenye kuwa Kalembelembe, na wao wakatoka kwao wakafika Kigoma, wakavuka mpaka kwenda Kalembelembe.
ambao ni territory ya Fizi.
Ni kusema hiyo ndio historia ya kweli.
Kwa hiyo CEPAC ilianzia Fizi.
Siwezi kusema kama CEPAC ilianzia Fizi, lakini wamisionare ambao walikuja kuanza kazi ya CEPAC walifika kwanza Kalembelembe, ni kule walikaribishwa.
Walifika. Aha.
Walikaribishwa na Waingereza.
Kanisa la kwanza lilikuwa wapi?
Sikia sasa, ili wakati hawajakuwa na kanisa, lakini Waingereza tayari walikuwa wameshakuwa na kanisa, wamesha kuwabatiza watu kule Fizi, wameshakuwa na kanisa ya Wabembe.
Aha.
Sasa walipofika kule ikaonekana kwamba hawakuendelea Fizi. Sababu zinakuwa nyingi. Wamoja wanasema Wabembe waliwafukuza, lakini hiyo taarifa ya Wabembe kuwafukuza tunaikataa, kwa sababu ingekuwa Wabembe wangewafukuza, kwa nini sasa wafukuza Waingereza? Kwa sababu kulikuwa misio ya Waingereza. Lakini sisi tunaamini version ya pili ile inasema kwamba misio za zamani hazikutumika kama vile sisi. Walikuwa wanagabulana. Wa fulani kama wako fasi fulani, wengine wanapaswa kwenda kuanza fasi fulani. Sasa Waingereza wakawakaribisha wale wa Norway na wale wa Sweden. Sasa baada ya miezi michache wakatoka wale wa Sweden wakaja Uvira. Wakaja Uvira, sehemu inaitwa Kashekebwe. Pale wakaanza kazi. Na wengine wa Sweden wakaenda North Kivu, fasi inaitwa Machumbi. Sasa timu ya wa Norway wao hawakuenda Uvira, hawakuenda Machumbi, wakaenda Kaziba. Sasa wale walienda Kaziba wakaanzisha kanisa Kaziba, na wale walienda Uvira wakaanzisha kanisa Uvira, na wale walienda Machumbi wakaanzisha kanisa Machumbi, na wale walibaki Fizi wa Waingereza wakaendelea na kazi ya kuhubiri Injili kwa Kalembelembe.
Kanisa la Selpa ni kanisa dada la CEPAC
Kanisa la Selpa ni kanisa dada la CEPAC mpaka sasa.
mpaka sasa,
Yaani hivi, CEPAC na Selpa wa Norway na wa Sweden wote walifika Kongo mwaka wa 1921. Nasema 21 wamefikia Fizi, Kalembelembe.
na wakifundisha imani moja
Imani moja kama vile Waipemejabii.
mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa inawezekana mchungaji wa Selpa akaja kuendesha meza ya Bwana kuSEPAC na wa CEPAC kuendesha meza ya Bwana kuSelpa, maana ni kanisa dada na imani ni moja.
Sisi tukiwa wadogo hatukujua Sepeza na hatukujua Selza. Tukiwa wadogo tulijua kama tunaenda Bagira, tunaenda kukanisa ya ALN, njo ilikuwa njo Selpa leo. Tukienda Kadutu tunaenda kwa kanisa la Sepza, la AEP, njo Sepza leo. Tukija hapa Ibanda, hapa kwetuko hakukuwa kanisa. Hapa unaona wanaandika Temple Evangelique. Ni pale wa missionary wote walikusanyika. Wa missionary walienda kufanya ibada sehemu zao, wao wa Marekani, wao wa Sweden, wao wa Norway, alafu jioni walikuwa na ibada hapa.
Wale wa mishonari walikuwa wanatumwa na serikali au walikuwa wanatumwa na makanisa
Wa missionary walikuwa wanatumwa na makanisa.
kuja ku
Walikuwa wanatumwa na makanisa. Lakini magumu ambao walikutana Kongo hasa ilikuwa ni dini. Walikuwa na shida mbili hasa. Walikuwa na shida ya kwanza ilikuwa les religions traditionnelles, yani dini za kiutamaduni ambazo walimkutana, mila na desturi zetu Ile ilikuwa ni kitu ya kwanza. Na cha pili, dini ya Katoliki. Dini ya Katoliki ilikuwa very strong sana hapa Kongo, na wao walipokuja wale wa Pentecote, wa Katoliki waliwapinga kabisa, waliwapinga. Hii ilikuwa ni shida moja kubwa.
Na hebu tuache kwanza hiyo yote.
Ndio.
Wewe umefanya kazi nje ya Kongo kule Niger kwa miaka ngapi?
Ndio. Nimefanya nje ya Kongo miaka 9.
Miaka 9
Lakini miaka 2 nimeipitia nikiwa Tanzania kwa Arusha nikijifunza mambo ya media, kwa sababu ilipo kubaliana makanisa ya CEPAC, viongozi wa CEPAC walipokubaliana na mwito ambao Mungu ameniita kwenda West Africa, Waswidi waliwasapoti ndio kuhusu KISOSE tutasaidia, lakini makanisa ya Sweden wakaamua nifanye kwanza formation ya media, kwa sababu niliongoza radio hapa, sikuwa na knowledge za mambo ya media. Niliongoza radio nikiwa theologien, lakini ikaonekana nifike kwanza Arusha nisome kwanza mambo ya media na mambo ya mission vile vile. Sasa nikawa miaka 2 nikiwa mwanafunzi kabisa nikijifunza mission na mambo ya media.
pale Arusha na miaka 7 kule Niger.
Sasa mke wangu yeye akakaribishwa pale ajifunze mambo ya blind people, ya kujifunza mambo ya vipofu.
Vipofu.
Sasa mke wangu yeye ni mtaalamu wa kufundisha watu wasioona na wasioona kuandika na
Okay. Sasa tangia wewe uliacha mission
ndio.
na maana tunavyojua historia yetu ya CEPAC ni kwamba misionari wawili waliotumwa na communauté ilikuwa wewe na mchungaji Kibanja pale Kenya, na mlifanya kazi ya mission.
Ndio.
Bon, tangia wewe umerudia huku na mchungaji Kibanja amekufa, unadhani mission imekufa au unaona kama mission inaendelea?
Hiyo ni swali ngumu kidogo, lakini naweza kusema kwamba wakati ule mimi nilipata mwito wa kwenda, Waswidi walinisupport kabisa, na ikaonekana kisha mimi kumaliza masomo pale Arusha, nikaenda Niger mwenyewe kwenda kuangalia terrain iko namna gani. Nilienda na mzungu anaitwa Janeric Newman. Baadaye niliporudi, Waswidi wakasema watanisupport sasa kuendelesha mambo ya media. Sasa kanisa langu la CEPAC wakati ule akiwa representant legal Mene pamoja na Dr. Kuye msaidizi wake, wakaniitisha hapa Bukavu. Sasa ikaonekana kwamba Kibanja ameenda miaka karibu 4 mwenyewe volontaire kabisa, alienda kwa Ondorobo kule Kenya. Kanisa viongozi wakasema sasa itakuwa muhimu tuite Kibanja vile vile pamoja na KISOSE tuwaombee rasmi, alafu ili tuwatume rasmi.
Ili tuwatume rasmi.
Lakini
Sasa baada nyinyi kuacha, mission imeendelea au imekufa?
sikia sasa nikwambie, tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka wa 2000, le 4 janvier 2000, tukaombewa rasmi kama wamisionari na tukatumwa na communauté na makanisa yetu ile wakati yote walikuwa sensibiliser kusema watufuate.
Na mkatumwa.
Mimi nikaenda Niger na Kibanja akaenda kwa Wandorobo. Tulipofika Niger kweli tulifanya kazi. Tulifanya kazi mbili. Tulifanya kazi ya implantation d'église na tulifanya kazi ya radio na kazi ya watu wasioona. Ni makazi matatu tulifanya.
Baada ya nyinyi kurudia Kongo, mission imekufa au inaendelea?
Sisi hatukurudia Kongo tulipokuja, hatukuja sema tunakuja lote. Sisi tulikuja baada ya miaka 7 kwa sababu tumefanya kazi sana. Tulihubiri le premier mpaka le 31 kila siku.
Kila siku
Sasa tulichoka. Unajua kwamba nchi ya Niger tena ni nchi ya degree kubwa sana ya joto. Ikaonekana kwamba tukuje. Ilikuwa kwanza baada ya miaka 6 sisi tulisema turudi. Sasa Waswedo wakakubali, lakini Wasepake wakakataa, wakasema ile wakati inakuwa banyene. Sasa tukafanya sasa miaka 7. Miaka 7 tulikuja kwa lengo kwamba tunakuja mwaka mmoja tutarudi tena, na tulipokuja na hatukurudishwa tena mpaka leo.
mkazama. Sasa kuna vijana ambao nao wameendaenda hawakupata bahati ya kutumwa kama nyinyi mlivyokuwa natumwa. Wameendaenda kufika kule wakakutana madhehebu mbalimbali, wakakataa kusema kwa yale madhehebu, wakajiona wajikusanye, ni watoto wa CEPAC ambao nyinyi ndio mliwahubiri Injili mkawabatiza na ni watumishi. Bo, nao sasa wako kumission kule ambao wamejituma wenyewe japo kwamba hawakutumwa rasmi na community. Je, unasema namna gani kuhusu wale watu? Eske wako sahihi au waache kabisa?
Wale hawakujituma wenyewe. Hawakujituma wenyewe. Mungu ndiye amewatuma. Mungu ngoja nikwambie, Mungu amewatuma kwa sababu hiyo ni historia inajirepete.
Mungu amewatuma.
Problem iko hivi, Kazi ya mission ilianzia kwa kanisa la Antiokia. Unasikia, kwa enzi zile kanisa ilianzia kwa kanisa la Antiokia.
Za Biblia.
Na ilianzishwa na wanani? Ilianzishwa na wakimbizi. Yaani kulitokea mateso, kulitokea vifo, adha kwa Yerusalemu. Sasa wameua watumishi Yerusalemu. Wakristo wakatoroka, wakakimbia. Sasa wale walipokuwa wanakimbia, walipofika Antiokia, wakajikutana ni Wakristo, watoto wa Yerusalemu. Sasa vile ninyi mnajiita watoto wa CEPAC.
Wasepa
Nao wakawaita, wakajiita kwamba sisi ni watoto wa lile kanisa la Yerusalemu, tutakaa hivi tu. Wakaanza kukusanyika, wakaanza kufanya ibada. Sasa habari ikaenda Yerusalemu.
ikarudi nyumbani.
Habari ikaenda Yerusalemu, wakasema mnajua habari kule Antiokia, vijana ambao walitoka hapa, watu walitoka hapa wanahubiri kule na mataifa mengi sana wameokoka. Sasa kanisa la Yerusalemu wakakaa chini wakasema, sasa tunaweza kumtuma Barnaba. Wakamchagua Barnaba, Barnaba akaenda kule. Barnaba alipokwenda kuwakutana, ili ni kanisa kubwa kabisa. Lakini Barnaba akasema kusudi nitumike kwa hili kanisa, nitaenda kumtafuta Paulo. Ile wakati amekwisha kuokoka, nitakwenda kumtafuta Paulo kule kwao Tarso. Sasa Barnaba akaenda kumchukua Paulo kusema, Bwana njoo sasa tufanye kazi. Wale Wakristo walipomwona sema, hey, wewe unafanyaje? Unakwenda kuchukua huyu, njoo alitutesa, huyu njoo. Aseme hapana, hayuko yule Paulo, hayuko yule Saulo wa zamani. Sasa anakuwa Paulo.
Imekuwa Paulo.
Sasa kwa kanisa la Antiokia mchungaji wa kwanza akawa Barnaba na msaidizi wake akakuwa Paulo.
Twende Kisepake sasa.
Ndio.
Kisepake hawa vijana ambao wako wanaenda, wamoja wako wakina Pastor Kasma wako Ulaya, Pastor Ezra iko Tanzania, Pastor Jile iko Uganda, Mama Kaindo iko Kenya, Sadiki Bakalizere iko South Africa. We unasema nini kuhusu hiyo Kisepake? Tuache Biblia.
Sasa wewe unataja wamoja.
Na, ni wengi
Unajua problem yako unapotaja wamoja South Africa kuna wengi.
wengi wa choma choma, mchungaji Kajoro.
Sasa wewe tafadhali huwezi kuweza kuwataja wote. Siri kubwa ni kwamba ukiwataja utaje wote sasa. Na kama hutaki kuwataja wote usitaje mtu. Sema tu nchi fulani ile mimi ninaongea kitu ninachofahamu.
Bo, nchi mbalimbali.
Ni kwamba problem iko hivi, wale vijana walienda, hawajatumwa na CEPAC, lakini Mungu amewatuma na wameanza kazi. Sasa kitu kilikosa kwa CEPAC, ilikosa wakina Barnaba. CEPAC ilikosa, hiyo ndio problem yangu, hiyo ndio maono yangu. Ilibidi sasa CEPAC itume wakina Barnaba kwenda kutazama Antiokia iko namna gani. Sisi tuna Antiokia nyingi sisi wa CEPAC. Ile unasema Tanzania, ile unasema Uganda, ile unasema wapi Umarekani, Uholanzi. Wengine wako Sweden, wengine wako Marekani, wengine wako Holland, wengine wako Denmark.
Mpaka Marekani.
Unaona? Marekani, Finland, wako kila sehemu.
Toto Alimasi.
Sasa problem ni kwamba ilibidi sasa kwa CEPAC, na hiyo ndio maono yangu. Ilibidi tuwatengeneze wakina Barnaba wa kwenda kuona kazi iko namna gani.
Sasa wewe kama misionari ambaye ulitumwa na communauté na ukafanya shughuli za communauté na Sweden na kujua na CEPAC na kujua, mchango wako ni upi kwa hawa vijana ambao wako wanaenda huko na kule?
Ndio. Ndio. Mimi nawasupport kabisa. Lakini kenye mimi sikubaliane nacho, sikubaliane kusema ya kwamba sisi wa CEPAC tukwe tunatoka hapa kwenda kuombea watu Tanzania, tukwe tunatoka hapa kwenda kuombea watu South Africa, tukwe tunatoka hapa tuende kuombea watu Marekani. Hiyo sikubaliane na hiyo. Mimi ningelitaka hivi, wale ambao wataombewa tuwaite, watoke South Africa waje hapa, watoke Umarekani waje hapa, watoke sehemu Tanzania waje hapa, tuwaombee rasmi hapa.
Auoni kama unatunyonga?
Subiri.
Manake zile matike za kusafirisha ule umati wote wa watu kuja huku, haone kama ni vizuri sisi tukusafirishe wewe mchungaji Kisose uje tuombee kule kuliko kuleta wale watu wote kuja huku
Si hapana. Hapana. Sasa subiri, mimi nina msimamo wangu. Hii ni msimamo wangu hii. Problem ni kwamba wakijwa kuombewa hapa, unaona, wanaombewa hapa, makanisa yetu yote watakuwa na taarifa zao kwamba sasa kina fulani wameombewa, sasa wanaenda huko.
rasmi?
Sasa wao kama wamishonari watakuwa na ruhusa kuanza kuombea watu kule. Lakini wakati mtu ameanza kuhubiri, unanielewa? Ameanza kuhubiri kwa nchi kwenye alienda. Sasa sisi tunamfuata kwenda kumwombea kule. Unadhani anakuwa na bei gani mbele ya wale watu ambao yuko anahubiri? Hiyo ndio swali. Problem ni kwamba sisi tumepokea wamisionari tangu 1921. Hakuna msedo ambaye alikuja kuombewa hapa. Nadhani unajua hili.
Hakuna kanisa hata mojawapo wa Sweden ambao wametoka kule kuja kuombea misionari alishatumwa. Hapana, misionari anaenda kuombewa nyumbani.
Unadhani tutabakia katika mfumo ule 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 jana leo na hata milele?
Unajua problem sasa, kwa sababu hatuko kwa ule mfumo, njoo zile fujo uko nasikia.
Vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika.
Njoo zile fujo uko nasikia, kila mtu yuko mkubwa, kila mtu yuko chef. Hiyo ndio problem. Hatukuja hapa kuongea probleme za fujo. Tutashindwa sisi wa CEPAC kuamua fujo zenye kuwa kwenye maantiokia zetu kwa sababu hatuwasaidie.
Sasa watu wa diaspora wanalalamika, wanasema mzee Kisose ametuacha, mzee Kisose ametumwa na Swede, ametumwa na communauté, yeye ndo anajua siri zote. Kuna wengine wako kule wanafanya makosa kwa sababu hawana maelekezo yoyote, hawana elimu yoyote, hawana experience yoyote. Wewe umesoma theologie, umesoma mission, umesomea mambo ya utangazaji wa habari na umekaa miaka 9 nje ya nchi ukifanya kazi ya mission. Unaonaje kama wewe ungetutembelea na utuambie tufanye namna gani ili tusifarakane na communauté? Mchango wako ni upi katika hili?
Mimi tuko na problem, tuko na shida nyingi. Shida nyingi ni kwamba unajua inasemwa hivi kwamba CEPAC haikumtuma mtu yeyote, na kila mtu ambaye yuko kwa mission alitumwa na eglise yake lokale. Hii njoo inasemwa, na mimi sikubaliani na hiyo. Sikubaliani na hiyo hata, kwa sababu hakuna eglise hata moja lokale inaweza kumsaidia missionary mahali alipo. Hakuna. Mimi nimeenda Sweden na nimegundua hata Sweden kusudi missionary atakwenda Afrika hatumwe na kanisa moja, lazima kuwe makanisa kiasi fulani cha makanisa yenye kuwa nyuma yake. Unaona? Sasa sisi kama wa CEPAC, nimefanya kazi West Africa, nimetembea kwa nchi nyingi kwa Afrika, kwa West Africa. Nimeenda Cote d'Ivoire, nimeenda Burkina Faso, nimeenda Mali, sitaki kutaja kila mahali. Wale watu wanafanya kazi ya mission vizuri sana, ijapokuwa hawako makanisa very strong kama CEPAC.
Kwa nini wewe sasa ambaye una experience kubwa usiinfluence wazee wako, wachungaji ambao walikutuma kipindi kile, uwainfluence, uchochele roho ya mission ndani mwao ili wanufaike pia na experience ambayo uko nayo?
Sasa unajua kwa kweli tuna experience Bishop Ezra, lakini problem ni kwamba mazingira haiko sawa. Mazingira haiko sawa. Nitakwambia jambo moja tu. Nimetembelea mission fulani na nimeona potopoto kabisa. Mimi subiri, na nimefanya ripoti, lakini ile ripoti nilifanya ilituma ninapewa majina ya kila shetani.
Bon, okay, tuache. Okay, ile tuliache mzee. Ngoja niulize swali lingine. Ngoja niulize swali lingine. Tunaelekea centenaire mwaka kesho.
Ndio.
Miaka 100. Wewe kama evangelist, pasteur evangelist, missionnaire. Bon, kwa sasa hivi tuna waumini zaidi ya milioni 2 katika miaka 100. Je, tuko sahihi au tumeregea quelque part?
Mimi siamini kama tuko sahihi. Nashukuru sana kwa kazi ambayo imefanywa. Watu wamefanya kazi nzuri, lakini baada ya miaka 100 kuwa na Wakristu milioni 2 kwa nchi yenye kuwa na milioni 80 kama na 2 au na 5 jinsi inavyosemwa, ndio tunamshukuru Mungu, lakini tungelifanya zaidi. Tungelifanya zaidi.
Nani alaumiwe?
Ndio. Hakuna wa kulaumiwa. Sote ni lazima tulaumiwe. Sote ni lazima tulaumiwe. Ngoja sikia sasa. Mimi ndio maana Mungu ametusaidia kwa kanisa la CEPAC. Zaidi ya miaka 10 iliyopita tulipata kitu kinaitwa maono ya CEPAC. Maono ya CEPAC ni makanisa yenye umoja. Unaona? CEPAC ni umoja, ni makanisa yenye umoja, yenye makanisa makanisa yaliyo hai, yenye umoja, yenye uongozi bora, yenye kueneza injili ya Kristo duniani pote ikitumia karama ya kila mshirika. Hiyo ndio CEPAC hiyo. CEPAC maana yake makanisa yaliyo hai, yenye umoja, yenye uongozi bora, yenye kueneza injili ya Kristo duniani pote ikitumia karama ya kila mshirika. Hiyo ndio CEPAC. Muda wa miaka 10 ambayo ilipitwa, vile ndio maono ya CEPAC tulivyoifanya. Problem yetu ni kwamba tunaweza kutumia lengo. Problem ni kwamba tujipatie mikakati. Baada ya miaka 10 CEPAC tunataka iwe namna gani? Shabaha kubwa ya CEPAC ni injili.
Okay.
Subiri nikwambie, shabaha kubwa ya CEPAC ni injili, na kila Mkristo wa CEPAC anahitaji kuwa mwinjilisti.
Anahitaji kufundishwa namna gani ataingiza ulimwengu. Kila Mkristo wa CEPAC.
Na kuleta kondoo kwa Kristo. Sawa mchungaji, tunataka kumaliza kipindi chetu.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa candidat représentant légal na ukashindwa, ulikasirika?
Ndio. Ndio. Hapana. Sikukasirika, hapana. Sikukasirika kabisa. Kusema nilikasirika, hapana.
Haukukasirika?
Hapana, ni kusema candidat représentant légal. Sikuchaguliwa, haina problem. Hiyo haina problem. Na kama sikuchaguliwa haina problem hata moja.
Okay.
Kukasirika hapana.
Okay, una mpango gani sasa? Maana sasa hivi haukufanikiwa kukuwa représentant légal. Bon, uko na programme gani? Siri yako ni nini? Uko unapanga nini? Maana hauongei kitu. Na watu kama wewe ambao hawapendi kuongea, maanake kuna kitu kule chini uko unapanga, labda unataka kufanya kitu kizito.
Mimi
Siri ni nini?
problem kubwa mpendwa, si kuwa représentant légal. Problem nzuri tu ni kuwa Mkristo mzuri. Na naweza kusaidia shirika letu hata siku représentant légal. Sawa vile wewe unalisaidia, sawa vile wengine wanalisaidia. Lakini neno kubwa tu ni kwamba sote tujaribu kusaidia uongozi uliopo. Sote, hata mimi nina daraka ya kusaidia wa representant ambao wako. Na wewe una daraka kusaidia wa representant ambao wako.
Okay. Ulitumika na représentant légal Mene na ndiye alikutuma.
Ndio. Ndio.
Nini ambacho unaweza kumsifia kwamba huyu mzee alikuwa perfect katika jambo fulani? Kitu gani kilikugusa katika uongozi wake?
Uongozi wa Mene ulinisaidia sana. Na naweza kusema uongozi wa Mene uliniforme. Sababu Mene alimenitembelea Niger. Na sikumjua Mene sana wakati nilikuwa hapa. Nilienda kumjua Mene niko Niger. Alinitembelea, akaniweka chini, mambo aliniambia nayachunga moyoni mwangu mpaka leo.
Unaweza kumbuka moja tu?
Ngoja kwanza nikwambie, Mene alikuwa leader. Mene alisema hivi, principe ya Mene ni kwamba un leader doit être impopulaire. Ni kusema kama hapasi kuwa impopulaire, haupasi kuwa leader ambaye uko nakamata ma decision zenye kuwa populaire.
Populaire, impopulaire.
Leader anakamata kama decision zenye kuwa impopulaire juu ya kunyorosha kazi. Ukiona mambo si mazuri, wewe unasema hapa itakuwa hivi. Lakini wakati tuko tunaenda na majorite, Majorite ilisema, unajua majorite ndio majorite haiko mbaya, lakini wakati mwingine Mungu hawezi kuwa, wakati mwingine Mungu hatumike na majorite.
Okay, asante. Hebu zungumzia kanisa la Kalunja, mahali ambapo unaongoza.
Ndio.
Huko Bukavu, wao wako kule.
Ndio. Ndio.
Mambo yanaenda namna gani hapo?
Mambo si mabaya. Mambo si mabaya, lakini si mazuri kama vile mimi mwenyewe ningelikuwa pale. Mambo si mabaya sana, lakini naweza kusema tena si mazuri kama mwenyewe ningelikaa Kalunja.
Una mpango gani na territoire ya Fizi? Tant que doyen, mtu ambaye umetumika na wakubwa, umefanya kazi ya mission na ni Mubembe, yani katika territoire ya Fizi. Mission évangélique yako, plan d'action yako iko namna gani katika territoire ya Fizi kiinjili?
Tulifikiri kufanya mambo mengi, hii corona imetuzuia.
Zuia.
Sababu tulikuwa na mipango ambayo tulikuwa tunapanga.
Nakumbuka hata mkutano wangu pia tulikuwa tumepanga kule. Ndio.
Tulikuwa na mipango ya ajabu tulikuwa tunapanga. Na problem ni kwamba ilikuwa kama mchungaji wa kanisa mama. Leo tuna zaidi ya makanisa karibu 30 na zaidi, karibu 40 hivi. Problem ilikuwa ni kwamba kukusanya wale watumishi wa zile makanisa na makanisa jirani ambao tuko nao kule kama vile Selpa na Methodist na Kadafe. Programu yetu ilikuwa kwamba tukusanyane, tuelimishane ile ambayo tunajua tuwapatie na tuone namna gani tunaweza kuboresha kazi ya injili kwa territoire ya Fizi.
Unadhani CEPAC itakufurahia itakapokusikia uliita Kadafe, uliita Selpa, uliita Methodiste? Sasa unadhani CEPAC inafurahia?
CEPAC haina problem.
Haina shida.
CEPAC haina problem kabisa. Community yetu haina problem kuhusu hiyo. Hata hapa Bukavu CEPAC inashirikiana vizuri na makanisa yote.
Okay. Ebu umetumika pia na représentant Mateso ambaye ni représentant légal mwenye kwa madarakani sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kitu gani ambacho unamsifia kwamba huyu mzee katika hili safi sana?
Mimi simfamie representant Mateso kwa sababu tu anakuwa representant. Ni mwalimu wangu.
Aha. Wa chuo cha Biblia.
Ni yeye ameniforme.
Aha.
Hivi mimi niko hapa, niko produit yake.
Aha.
Na tena produit yake hapana ya mbali, kwa sababu pale pa Panzi tulikaa
Kwa hiyo ni baba kwako.
baba tena rafiki. Tena cha ajabu ni kuchekeshe, tumebatizwa siku moja. Tumebatizwa siku moja. Tumebatizwa siku moja. Tena tumesoma siku moja. Tumefanya shule ya msingi darasa fulani pamoja. Na tena tukakutanana, yeye amesoma mbele yangu. Sasa tulipokutanana, yeye alikaa kwa namba nyumba yake ilikuwa namba ya pili, Na numero 2, yeye alikaa kwa nyumba numero 2 na mimi nimekaa kwa numero 3. Tumefaa miaka 5 pamoja. Yaani tunafahamia. Kama ninaweza kuhubiri Agano la Kale, ni yeye amenifundisha. Ni mwalimu yangu kabisa. Amenifundisha, amenifundisha.
Nini kilikuwa kugusa manake ambacho hautakaa usahau katika maisha yako?
Simplicité.
Simplicity.
Representant Mateso tangu mwalimu yuko mtu mwenye kuwa very simple na anaendelea kuwa simple.
Hana makuu.
Hawezi hapana, ile Mateso hana ile.
Unadhani
Iko simple, iko simple.
ile ni muhimu sana kwa yeye kama representant wa CEPAC?
Nafikiri ni mzuri zaidi.
Ni vizuri zaidi, umeapprécier.
Ni mzuri zaidi kwa sababu ile nimeappreciate kabisa. Na tena hii ninaiongea kwa dhati, inatoka moyoni.
Okay.
Simplicity. Hata na mama ambaye alituacha walikuwa watu wenye kuwa very simple. Hawakuwa na majivuno. Mimi wakati mwingine nifikiri labda hata kirepresentative tambadilisha Mateso, lakini hakumbadilisha.
Haikumbadilisha.
Amebaki simple.
Ulipokuwa etudiant, ulikuwa mtu wa fujo au ulikuwa mpole au ulikuwa timide, ulikuwa mtu wa aina gani?
Hapana, wewe peke unajua KISOSE si mtu timide. Mimi ni menere. Mimi ni menere.
Ulikuwa na
Hata nilipokuwa ETDA unaweza kuuliza watu nimesoma nao, hata wanafunzi walikutanana wanasema itakuwa hivi, itakuwa hivi. Wataulizana KISOSE alikuwa asema, KISOSE alisema nini? Asema ile KISOSE alisema alikuwa na nyie, lakini hakukua. Asema wapi vile KISOSE hakukua, hatujui kama ile mambo itatimilika.
Okay.
Mimi de nature niko menere.
Okay. Tunamalizia kipindi chetu mzee wangu.
Ndio.
Nani mtu ambaye unamheshimu hapa Bukavu kuliko watu wote? Tuache Mungu na Yesu, mtu wa pili ambaye unaweza kumsalimia na unamheshimu kuliko watu wote.
Hiyo ni swali ngumu bwana. Mukadre gani? Mukadre ya kanisa, mukadre ya
Yoyote, iwe politique, iwe sociale, iwe religieux, iwe mkadre yote ile.
hapa Bukavu. Mtu muhimu kabisa ambaye mimi ni wenye wako haya ambao wameshafariki.
Kwa ujumla, kama ashakufa, kama ngali hai, sema mmoja tu.
Bwana Bukavu, Bukavu hapa mtu ambaye ninamheshimu sana sana tena sana ni mchungaji Chishugi.
Mpaka sasa.
Mchungaji Chishugi wa kanisa la Wafuno Nuru.
Fununu.
Yule baba anakaka na nimarke hali yake.
Okay, katika Biblia ni verse gani ya Biblia ambayo unapendaga kuliko zote?
Versi ya Biblia ambayo napenda sana kuliko yote ni Mathayo sura 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi. Na katika nyimbo za wokovu,
Ni mstari mfupi sana lakini wa ajabu sana.
unapenda nyimbo gani?
Nyimbo za wokovu, naona pendo kubwa mno.
Utakapofika mbinguni unatamani muone nani?
Mtu ambaye nataka kumuona kabisa kabisa ni Elia.
Mimi nataka nikuone wewe.
Unataka unione mimi eh?
Amen.
Bwana kusikie. Tukutanane huko.
Amen.
Asante.
Barikiwe sana. Wapendwa watazamaji wa kipindi cha Shambani mwa Bwana, ninawashukuru sana kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu. Leo tulikuwa na mchungaji KISOSE ambaye ni mzee wetu wa heshima sana na ni mtumishi katika shamba la Bwana katika nchi mbalimbali na mataifa mengi. Amekuwa baraka sana katika kipindi chetu na tunashukuru sana. Tunaendelea kuwaomba muendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja baada ya hapa. Mungu wetu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo wapendwa wangu watazamaji wa kipindi changu cha Shambani mwa Bwana, tayari umebarikiwa na maneno ya mchungaji wetu KISOSE. Tunakuomba usisahau kusubscribe wala kujiabone hapa chini katika kipindi chetu. Kuna adresi zetu, kuna namba za simu, kuna email, kuna adresi zetu zote zinazojitosheleza. Kwa hiyo utuandikie na usisahau kuacha comment yako hapo chini, itatubariki sana na itatusaidia sana. Na ukijisikia kuzungumza nasi moja kwa moja, unaweza pia kutupigia simu, ziko hapa. Ukijisikia kutuchangia ili vipindi hivi viendelee vya kuibua vipaji na kuwafanya wachungaji wetu tuwajue zaidi, tujue maisha yao ya zamani, maisha ya sasa, mipango na kadhalika, unaweza pia kutusapoti katika kipindi hiki, na Mungu wetu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa heri.